Laiti ingelikuwa wewe bwana wako si president, mtoto wako ndiye ako kwa hiyo, ako kwa nini? Kwa security, interior security, ndiye ameambiwa anaenda, ungefeel aje? Alafu wewe na maombi yako ya ujinga na hizo makati zako zenye unakatanga kwa kichwa, ukinyoa unaweka kati, unakuja kuleta hiyo ujinga kusema ati mnaomba. Unaomba nini? Kama ungekuwa unaomba na Roho Mtakatifu angekuwa anakushuka. Ungeona, ungesema kwa media mzee wangu aliiba kura. Si kusema ati unaomba watoto wa wenyewe wanaenda kukutia Haiti. Kama ni kafara, tumejua ni kafara. Nikikwambia tu kweli, hii mwaka tu, hii tu kuanzia January mpaka hii leo hii, watu wamekufa ngapi kwa ajali? 1026. To compare last year. Last year wamekuwa 96. Na this year wamekuwa hii. Alafu kafara mkishatoa Kenya, mtataka kutoa kafara wapi? Kwa watoto wenyewe wanaenda Haiti. Rachel, mimi nakwambia hivi. Wewe unaitwa First Lady, but First Lady yako ni ujinga uko nayo. Hakuna siku yenye utatuambia ati unaitisha mkutano ya watoto wenyewe wanaenda Haiti. Kama ni maombi, ombea bwanako, ombea Ruto. Si ati unaombea watoto wenyewe waenda Haiti. Hii ni uchungu sana kwa ile familia yenye wao watu wanaenda. Na wale makarau, naambia hao makarau, hakuna kitu yenye mnakubali kutoka hapa mnaenda. Heri mjiuzulu, mkae raia. Mkae raia. Hiyo ndio kitu tunaweza omba. Mkae raia. Lakini si kusema hapa ati mnatoka mnaenda. Hiyo maombi yako mimi nakwambia leo, hata mimi nimekuwa church nakwambia leo. Hiyo maombi yako haiendi kufanikiwa juu ya watoto wa wenyewe kwenda Haiti. Na mimi naambia wale makarau, wale viongozi wa makarau, kama mmeshindwa kujiuzulu mseme. Lakini mtoto wa wenyewe, there's never day mimi nitakuja kubali na maombi ya bibi ya Ruto. Ati mtu anaitisha maombi ati kuombea. Wangapi wamekuwa Somali wakikufa akirudi hapa Jomo Kenyatta? Wangapi? So leo hii mwanamke yenye inanyoanga inaweka kati inakuja kuitisha maombi ya kusema ati wanaombea. Wewe si first lady bwana. Mimi nakwambia hivi, wewe si first lady. Wewe na bwana wako nyinyi ni mabroka ngapi? Mbili. Ati unaitisha maombi. Sema unaitisha pesa kutoka US wakupatie ndio hiyo maombi iendelee vizuri. But mbele za Mungu aliye juu, watoto wenyewe watoke hapa waende Haiti. Kwa siku ya leo waende Haiti. Ni watoto wenyewe walizaliwa kama wewe vile ulizaa watoto wako. Na kama ni hivyo, bandits sijawa. Juzi nimeona bandits inspector na makarau kadhaa wamewekwa injured. Hii mwanamke inajiitanga Kindiki. Imepatiwa sijui mkorobosta. Ameenda kutest huko. Na bado watu wanaendelea kufa huko. Hiyo ni nini? Bwana Kenya hii Kenya tutaki ujinga. Wajinga walikuwa lakini walishatoka. Sasa hivi tumerevuka. Ruto nakwambia asante, fanya vitu kulingana vile wewe mwenyewe uliamua wewe ndio utakuwa president. Na kama nimekosea, wewe endelea kusema kuna kijana mahali anaongea, yani Kayole.